Meza ya Bwana au chakula kitakatifu ni chakula cha ushindi. Nasema naye atakayeshinda nitampa kula katika mana. Chakula ndicho kinachoamua ushindi kwenye maisha yako. Nguvu zako za rohoni, nguvu zako za mwilini ni matokeo ya unachokula. Ufunuo 12:11 asema nao walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Walishinda kwa damu. Na hii damu inayozungumzwa hapa ni damu ya Yesu ambayo tunaishiriki kwa njia tatu. Damu ya Yesu tunaishiriki kwa kunena, kwa kuizungumza. Tunaishiriki kwenye meza ya Bwana. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. That is, we are partaking of the blood inside, ndani yetu. Na maandiko yanatuambia tunapokula na kunywa damu ya Yesu, tunashiriki uzima ndani ya Kristo. Kwa nini? Uzima wa mtu upo kwenye damu. Lakini pia hii damu pia tunaitumia au tunaishiriki kupitia kunyunyiza. Kuna damu inaitwa the blood of sprinkling. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Waebrania 12, asema ninyi mmeujia Sayuni, mlima wa Bwana, na malaika elfu nyingi, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Damu ndiyo inayosamehe dhambi, damu ndiyo inayotakasa makosa. Damu ya Yesu Kristo inafanya kazi kwa ufanisi kwa wale walioungamanishwa na mwili wa Kristo. Why? The blood is within the body. And the body of Jesus is the church. Mwili wa Kristo ni kanisa. So damu inafanya vizuri zaidi pale unapokuwa umeungamanishwa naye. Asema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Asema kama vile mimi nikaavyo kwa Baba na Baba yuko ndani yangu. Asema yeye akae ndani yangu huyo huzaa sana. Kwa nini? Is connected to my blood.